Si kila mtu anastahiki kuelezewa matatizo yako. Kuna wengine ukaenda kumwelezea asema, lakini moyo unasema si haba. Kadhalika si kila mmoja afastahiki kuelezewa mazuri yako. Mwingine ukamwelezea akasema, namna mfanyao bwana huyu mambo yamtengekea, namna ni nini ya. Yani kuna watu ukiwaelezea matatizo wao kwao hufurahikia. Mwenyezi Mungu asemaje? In tusibkum sayi'atun yafrahu biha wa in tusibkum hasanatun yasu'u, in tusibkum hasanatun tasu'uhum, mukipata mazuri wao hukasirika. Kuna mtu kaenda kumwelezea mazuri ulionayo, bwana, alhamdulillah nimepata promotion, oh mashallah, aondoka. La, ana bahati, ana afia, na afia ya ndovu. Yaani wewe ukipata mazuri hukasirika, ukipata mabaya hufurahi. Si kila mtu astahiki kuelezewa. Na ndio kaona Mtume swalla sallam alisemaje? Istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman, jaribu mambo yako kuyafanya kwa kuficha ficha. Si kila jambo yataka uliweke display. Leo haswa haya masala ya display, utasikia mtu kwambia ninapata hasadi. Hakupata hasadi, ametafuta hasadi. Kuna kupata hasadi na kuna kutafuta. Yaani wewe umeketi kwenye meza umepiga picha wala wali na nyama na samaki na kigrori na mboga sijui na nini na nini, kisha ukihusudiwa useme napata hasadi. Alotafuta ni nani? Ulikuwa unataka watu wakwambiaje? Yake kuna mtu atamani apate mkate wa jana, wewe wamuonesha picha. Yaani haswa hawa watu wa kuingia kwenye mitandao, leo niko hapa, leo niko hapa, leo niko hapa, leo nafanya hichi, leo nafanya hichi, kisha bado itakuweka na kitandani. Wajua, nimalizie hapa ndugu zangu, watu wengi ni mahasidi. Poleni kusema hili, watu wengi, bali kama utakubaliana na mimi, mtu aweza kumhusudu mtoto wake. Unajua kuna hasidi wa kukusudia, kuna na hasidi bila ya kukusudia. Na haya maneno aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, safari moja bwana mmoja alipita wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namalizia hapa, sikiza kwa makini ujue kwamba wengi 99% tuliokuwa hapa msikitini naweza kuambia ni mahasidi, lakini si mahasidi wa kukusudia. Ila utajijua vipi kama wewe ni hasidi? Sikiliza hichi kitendo, hii hadithi ya Mtume, ndio mimi na wewe tutajijua ni mahasidi au si mahasidi. Na nimesema 99, kama wajiona wewe ndio mmoja, kila mmoja aweza kuwa ni yeye. Kwa hiyo usikasirike bure, pengine wewe ndio humo, lakini mimi nikianza mimi 99. Nasikiza hii hadithi. Bwana alipita akamwona mwenzake yuaoga kisimani. Unajua haya mambo mpaka leo vijijini yako watu kuoga, kwenda kuoga wapi? Kwenye visima, maji shida. Lakini alipopita akamwona yule bwana mwili mweupe wang'ara. Si kuna watu Mungu amewajalia mwili utafikiri papayuiti nyeupe. Yule bwana kale mwili unavong'ara. Yule bwana hapo hapo akatokwa na upele hapo on the spot. Yule bwana amezunguka akamsikia yule anavyosema, yule bwana akashikwa na upele hapo hapo. Hadithi ni sahihi hii, iko kwenye Sahihi Muslim. Yule bwana akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yarhamkallah. Akaenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mimi umeniona mimi nilivyo? Mimi nilikuwa mzima, nilikuwa huoga. Akapita fulani, amjua jina lake, akanambia maneno kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, akamwambia sahaba, nenda kamuite. Akaenda akaitwa. Alipokwenda kuitwa, Mtume akamwambia, chukua maji utawadhe. Yule bwana akatawadha na yale maji. Kisha Mtume akamwambia, huyu aloambiwa na yule akahusudiwa akatoka na upele, akamwambia haogea. Akaogea pale pale akapoa. Sasa Mtume akasema, aya, sasa sikiliza, aya ajazu ahadukum, ashindwa mmoja wenu, idha raa shay'an yu'jibuhu, akiona kitu ambacho kimemvutia, an yaqula masha Allah, kusema masha Allah. Sasa kule kutosema masha Allah, yani anaweza kuja mtoto wako akakwambia, bah, leo ninatoka namba 1. Nilijua tu mimi. Umesema masha Allah, Mwakani ametoka namba 0. Alomhusudu nani? Ah? Njibuni, alomhusudu nani? Kwa sababu Mtume asema ukiona kitu kimekufurahisha sema nini? Usiposema mashallah chaweza chikamdhuru yule mtu. Ni mara nyingi sisi huona kitu hatusemi mashallah, sema hii shekhe huyu maedha yake, mara shekhe mdomo umeenda upande. Sasa mengi sisi mahasidi, lakini hatujitambui. Dalili, ukijiona wewe kuna kitu umekiona hukusema mashallah, jua wewe ni hasidi. Ila yaweza ile hasadi ikampata yule mtu, au yaweza isi, yategemea na protection aliyokuwa nayo yeye. Kama mwenyewe ni mtu akitoka nyumbani usoma kul a'udhu birabbil falaq wa min sharri hasidin. Kama hasomi ndio hapo kuna watu chap chap, ukitoka tu huyu tuncheza naye boli bwana, mpaka leo yatembea sawa sawa, kitoka ameshtuka mguu ule. Nani alomhusudu? Sasa yeye sema mimi sikuhusudu. Hukusema mashallah. Usiposema mashallah, kitu chaweza kupatikana na nini? Na hasadi. Mwenyezi.